Kwanza niseme tu kwamba sisi wana Simba tuna haki ya kujipongeza na tuna haki ya kujisifia na kutembea vifua mbele kwa sababu tumeshuhudia tamasha la Mwananchi, na katika viwango vya matamasha, katika viwango vya leki vya matamasha, sisi lile tamasha leo tunaita kama ni tamasha la unyago. Kama usha kushuhudia matamasha unyago, leo ndo tumeshuhudia tamasha la unyago live. Tamasha la Mwananchi bana ni tamasha la unyago, halina tofauti kabisa. Au la King Mswati, kama ushashuhudia matamasha ya King Mswati kule, ndo kama tofauti la Mwananchi leo nyuma mwiko ndo kwa tamasha lao. Kwa sisi tumeona wananchi hawakuwa na ubunifu wote ule, so walikuwa low budget, walikuwa low quality, kusema kweli wameboa na wameuzi sana. Yaani katika vitu ambavyo nyuma mwiko watakiwa wajifunze, sio kujifunza leo tu, kai na kai na kwa mnyama, big up sana. Kwa sisi tumefanya unyama wa kutosha, tumefanya unyama wa kibabe, tumefanya unyama wa kufuru kabisa moja kutokea Afrika Mashariki na Kati. Sisi bwana tumeona vitu vingi ambavyo nyuma mwiko wamevikopi bwana, wamevikopi, wameiga, walikuwa wajifanya fanya kwamba wao hawawezi, lakini tumegundua pale nyuma mwiko low thinking capacity. Unajua ukishakuwa na watu wenye low thinking capacity wanakuwa na ubunifu mchache, ubunifu mdogo, matokeo yake ndio unapata show kama zile, unapata tamasha za mnada. Yani tamasha lilikuwa tamasha la mnada. Yani ukisikia 2000 zote tatu nipo hapa, buku zote mbili nipo hapa. Kwa hiyo tamasha kusema kweli limeboa, limeharibika, limehuzunisha kweli. Tumeona mipasho imekuwa mingi. Leo wanaume wa daa au wanaume wa wananilii wa Juma Mwiko leo bana wameimbiwa hani, wameimbiwa who is Amanda. Kwa hiyo nika natamani kweli kuona wanaume wa Juma Mwiko wakiitikia who is Amanda na wakimsupport tu msanii wao. Kusema kweli wameboa sana, kwa sababu imefika sasa mpaka Zuchu anawalazimisha watu vibe, yani kwamba watu washangilie, watu wanawahamasisha watu washangilie, wapige vigelegele, lakini haikuwa hivyo. So kwa mimi tamasha la Heavyweight la Simba Day ni tamasha limetisha, limetikisa kweli kweli. Achana na matamasha ya unyago ile ambayo tumeshuhudia leo kwa Mwananchi. Kwa hiyo hawana jipya kusema kweli, wananchi wameharibu shughuli yao yote. Kwanza imekuwa ni nje ya muda, wameenda kabisa tofauti. Yani Zuchu kaingia na nazi, siji kaingia na boga. So tunaona kabisa wameteseka. Na nikwambie tu, yani Mwamwiko washukuru sana Zuchu kuingia na maua usiku. Lakini kama ile maua angeingia nao mchana. Tabora au na nyuki juu. Yani washukuru sana kwamba ile maua ameingia nao usiku. Lakini laiti kama yale maua angeingia nao mchana, Tabora ungeona pale kati. Kingeumana. Kwa wananchi wana kazi kubwa kujifunza, wamepagawa, of course wamepanic kuanzia ma MC anaingia na jacket, sweta mchana kweli na jua yote ile na joto ile. Yani hawajaona kina Minahali au kina dada Mchomvu walikuwa wanavyokuwa wanashika mic, wana so mtu atumii nguvu. Leo kuna presenter kwa mpaka anafokia mashabiki. Kusema kweli mimi ninaangalia tamasha mpaka kichwa kimeuma, niko bored, yani hapa nilipo nikitoka kumeza kwanza nani naenda kumeza niko kwanza kutosha mwambie. Hey, jamani Simba popote mlipo, kama boss mbona tusikie jamani boss, mimi napiga magoti nasema boss kama ndio kutukia boss tusamee baba. Boss tusamee sisi kama kuna siku tusema boss ufai, basi usamee. Boss kaua kaka. Shughuli ya Mbosso ni Mbosso imetisha. Mbosso kamaliza kila kitu. Wewe mama ndio mtoto wako kijiji hapo. Kamaliza kila kitu, kamaliza shughuli yote. Sasa kaja mtoto leo watu wameambiwa hani kama unaichungulia isuse, ichungulie isuse. Ah baba tuletee sisi wale watoto wa Msimbazi, sisi tuichungulie tukaisusa, sisi tuichungulie sisi tunayo.
Ukioma umesema Yanga ameiga kila kitu. Maana hiyo ni kwamba umeangalia tamasha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni kitu gani ukiachana na mambo kwamba ameiga, kitu gani kimekuvutia? Tuje kisoka, kitu gani kimekuvutia?
Kilichonivutia kwa wananchi leo kwenye tamasha zima, kilichonivutia ni zoezi la kuwasha taa mchana kwenye simu zao. Ndio nimelipenda hilo. Wamewasha taa tochi za simu yao saa 9:30, wamewasha tochi za simu mwanga, wamewasha tochi saa 9:30. Nimelipenda kwa ile tukio, nimevutiwa Yanga mmetisha. Kuwasha tochi. Wamewasha tochi mpaka kufika usiku wanazima ile taa, wanazima ule uwanja taa, kama basi ilikuwa lazima tunawasha. Wamekuja kuzima, wanaambia washe tochi, tochi zile tochi zilizowaka pale hazifiki 22. Ndio tulizoziona tu uwanjani. Oh, big up. Yanga mnajua tena kuzima taa mchana, kuwasha tochi mchana. Hiyo ndio tukio nilipenda mimi. Hapo umetisha nyuma mwiko. Mmewasha tochi zenu za simu saa 9:30. Mchana kwa ni wakati. Hapo mmeua.
Kwa hiyo tukio la kuwasha taa kushangaza sana. Kwa kuangalia kisoka tumeona pale utambulishaji wa wachezaji umefanywa na Haji Sunday Manara, lakini utambulishaji wa Simba ulifanywa na msemaji wao pekee. Sasa tunataka tuambie kazi ya Alikamwe ni kama kazi inamshinda kwenye baadhi ya sekta. Mpaka tukiangalia semaji anapiga kote. Anapiga utambulisho, anapiga nini, anapiga nini, anakuja kuongea kwenye media, lakini tunaona kwenye sehemu za muhimu kama hizo utambulisho wa wachezaji, pale kama anakaa tujue nini kwenye hili.
Yule dogo Alikamwe kama yeye anajikubali. Yule dogo kama anajiita ni afisa habari. Yule dogo kama anajiita ni msemaji. Just so. Yani kama anajikubali yeye, sidhani kama kuna haja ya kuficha ficha. Yule dogo ashike mic, asimame mwenyewe, asimame aanze kutaja majina ya wachezaji kuanzia benchi la ufundi la Juma Mwiko mpaka mchezaji wa mwisho bila kushika karatasi. Yani yeye asimame pale kwenye stage, ashike mic, si ndio? Aanze kutaja kuanzia benchi la ufundi, kuanzia benchi la ufundi mpaka mchezaji wa mwisho bila kushika karatasi wala kusoma. Brother, Ahmed Ally is good perfect. Mimi siku ile kaka Ahmed Ally anatambulisha wasanii wachezaji, nikataka nimuone kwa sababu yeye alikuwa huko, wachezaji walikuwa nje. Kwa hiyo nataka nione je, Ahmed Ally atakuwa na karatasi au anasema wachezaji? Lakini nakwambia wasemaji Ahmed Ally ametaja hapo benchi la ufundi mpaka mchezaji wa mwisho, hakusoma popote, hakutaja sifa za mchezaji popote, zote zilikuwa zinatokea kwenye Ubongo. Brother, yule jamani ni chaji, yani si capacity yake imejaa full. Achana huyo dogo. Msemaji wa Yanga anakwama wapi? Anakwama wapi? Anakwama wapi? Tamasha kama lili atakiwa jitokeze yeye, awaite wachezaji, awatambulishe, wameenda kumleta mzee wa watu maskini ya Mungu. Sasa na sasa kampeni. Kashajitokea, kachoka, hana energy tena, hana mvuto baba watu. Yuko hoi bin Tabani sasa hivi. Muda wote anaanza kampeni tu, anaanza sasa vipi kwenye ubunge wake. Kariakoo. Unaona mbona kumtu sasa miaka yote hii utambulisho wenu nini mwiko? Miaka yote katika sasa miaka hii mwaka wa tatu. Kila siku anatangaza media, anatangaza tu, anatangaza nani, anatangaza Sunday Manara, kila siku Sunday Manara. Yeye anatangaza yeye. Si unaelewa? Sasa hivi unakuta ni mwaka wa tatu. Taasisi ya Yanga haina mtu maalum wa kutambulisha wachezaji. Sio kila siku tu wanamuita Sunday Manara, waje watambulishe wachezaji. Lakini kwa mnyama Ahmed Ally mmoja anasimama na anataja majina ya wachezaji kuanzia Petro Fund mpaka mchezaji wa mwisho. Lakini huko nyuma mwiko sijui wanafeli wapi, wana bado wako chini sana. Yaani chini sana, ni kamwe ana kazi kubwa ya kufanya kwa Ahmed Ally, kwa semaji hajamuona alivyoingia yule baba, angemuona pale siku anaingia kwanza. Ti ti ti. Pande la mtu imegawanyika kama Rambo. Yani semaji limeingia siku ile Simba Day kama Rambo. Hatari sana.
Kwa Kioma ni kama unasema Alikamwe kazi inamshinda.
Dogo ile hawezi tena pale, hawezi. Sasa wewe kwenye tamasha kama lile ndio sehemu ya kwenda kuchukua zako pointi, wewe unakaa mbali, mnamwacha mtu anaendelea kuchukua pointi mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anaendelea kuchukua tu pointi, wewe unazidi kuwa chini tu. Superstar huko hivi, hata seka mwenyewe namba 9 pale shaambiwa unatakiwa uwe mchoyo. Yaani kujijua ile seka pale, wewe sio kutoa vipande, kuna mipira mingine unazuia mwenyewe, unatakiwa uwe mchoyo, mkatili, wewe una roho mbaya. Sasa unamwachia mwachia mtu, unamwachia mwachia mtu, unamezwa. Yule dogo anamezwa kila siku, ajifikirie huyu dogo anakwama wapi? Kuna vitu vingi una adui unamudu unapambana naye hapa hapa, usimwachie Mungu. Yeye unadili naye hapo hapo. Siku nyingine unashika mic mwenyewe, unaambia bro, hebu kaa chini. Wewe umeshazeeka sasa, ushachoka. Muda wote unaweza ukadondoka hapa kama una degedege, kaa pembeni, shika mic mwenyewe, ongoza jahazi. Dogo anaweza apambane naye, anaweza.
Kwa katika uzinduzi wa wiki ya mwananchi, maneno ya Alikamwe yalikuwa ni kwamba tutapiga mpaka kichwa. Simba nayo wakajibu kwamba watakula karanga, watakula nini, watakula nini. Nimekuja kuangalia bwana, ni kumbe ni neno la kutambulisha wiki yao ya wananchi, Mwananchi Day, tutapiga kichwa tu.
Slogan zao watushangai, wataanza yani hawa jamaa tuko pamoja hapa, tunaanza ligi. Wasogania ndio wamesema wanapiga kichwa, tutaenda tu. Zikifika mechi mbili watabadilisha. Yaani hawa ndio watu ambao mpaka ligi inaisha wanaondoka na slogan karibia 28.
Na zote zikuti ubaya ubwela.
Zote hazivuti ubaya. Sisi tunaondoka, sisi tunagonga kidogo tuta ubaya ubwela.
Hivi ubaya ubwela bado ipo?
Hiyo tuna season 2, yani kama hii kama movie expendable tu. Yani sisi tuna season 2 sasa tuko kwenye expendable hiyo. Sasa hapa ndio Rambo anaenda kumuokoa yule demu. Ndio hapa sasa. Taomba po.
Kwa una nini sasa kwenye swala la kuhusu aliyealikwa kwenye mechi ya leo? Ukiangalia ubora wa Gor Mahia, tunakuja kuangalia ubora wa Bandari. Yupi unahisi amepata mpinzani bora kuelekea msimu mpya? Nani tunaweza tukasema kwamba kikosi kinastahili kulingana na mpinzani aliyempata?
Yaani kwenye mwaliko leo ni pauka pakawa. Yaani kusikia pauka pakawa ndio leo. Kweli wewe unajijua wewe ni giant, una thamani ya bilioni 100, wewe timu yako ushamkanda Al Ahly hapo, ushampasua, unaenda kumuita mtu anashika nafasi ya 8 kwenye ligi, kweli unataka ujipime nao ubavu. Basi ukijitahidi toka mtu ambaye anashika nafasi ya 3. Sisi tumecheza na mtu ambaye anashika nafasi ya 4, si ndio? Lakini ameonyesha ubora wa hali ya juu. Basi akijitahidi akamtafuta hata mtu anashika nafasi ya 5, nafasi ya 8. Hakuna kitu pale basi. Ukiwaona wao wenyewe ungeona wale Bandari. Ukiwaona tu unaona kabisa ni kama wala mirungi. Ndicho kilichokuwa kinaonekana leo. Watu hawana afya kama yani kama vile wanakula kaukau.
Kuna maneno nimesikia, kuna mtu anaitwa Duli amesema kipa ni kama amezeeka hivi.
Sasa mipira mingi kacheza golikipa kuliko wachezaji. Sasa hapa kuna timu kaka. Timu hakuna, timu hakuna. Yaani hapa Yanga wamejitekenya afa wamecheka wenyewe. Sisi tunawazubu tu. Hiyo formula iliongezwa tunaielewa.
Kwa leo ni tarehe 12, juzi ilikuwa tarehe 10 Simba Day, leo ni ya Mwananchi Day. Ni siku zimebaki kama siku 4-3 tuseme kuelekea ngao ya jamii. Simba na Yanga, Kariakoo Derby. Unahisi ni mazoezi sahihi aliyopata Simba na unahisi ni mazoezi sahihi aliyopata Yanga kuelekea siku hiyo?
Sisi tumeshakamilika, sisi tumekamilika kile idara. Sasa waje na mazoea yao hayo hayo ambao wameshazoea. Tunapiga kwenye mshono, sisi tunapiga kwenye kichwa, wewe waje hivyo hivyo wanavyotegemea wao. Sasa tunataka wao wajiaminishe. Tena tunataka waje wengi siku hiyo, lakini wahakikishe nyumbani kwao wameaga. Wahakikishe kabisa vitu vyao wamepangia mara sana. Na kama kuna mtu yote anajua anatimilika kama ulisi hajauandika, kisha ameandika ulisi mapema kabisa. Kinachoweza kutokea tunaenda kuua watu. Tutaua watu. Na sisi tunataka hivyo nyuma mwiko aendelee kujiamini hivyo hivyo.
Waje na confidence hivyo hivyo. Juzi amefunga Abdulrazak Hamza. Kwanza kaanza mtu beki kupiga namba 6 pale. Kaubonda sana vya kutosha. Huo mfumo tu na huo ni mtego. Sasa waje hivyo hivyo waone kitachowakuta. Wahakikishe wameandaa ulisi, wameandaa mikakati yote, ikiwezekana kila mtu achague eneo lake atakaenda kuzikwa. Atakuja kutafuta na ubaya tarehe 16. Huo ni ubaya ubwela season 2. Yaani Olambo anaenda kumuokoa demu wake. Noma sana. Tutawakanda vizuri.
Fadlu Davids ni kama hajaishinda mechi dhidi ya Yanga.
Fadlu Davids.
Unadhani kwamba ngao hii ya jamii na usajili huu uliofanya na mwekezaji tajiri Mohamed Dewji unaweza kuthibitisha hilo kwamba Simba inaenda kwa bora na ni Simba sasa inaenda kutoa lile gundu la kutoshinda miaka 4 na kushinda kombe hili?
Yaani Simba sasa hivi tukijaribu kuangalia kwenye sayari za dunia, tunasema sasa sayari iliyofikiwa sasa hivi na muhimili wa dunia ni jina Simba yani. Yaani kama una nyota ya Simba kwenye mwezi huu ambao ni wataalamu wa nyota, ndio miezi yetu hii. Kwa ukitoa watoto wa Septemba, Agosti, unakuja kwenye Septemba mpaka mwezi wa 11, hizi ndio nyota zetu sisi tunatamba nazo. Kwa hiyo labda niwahakikishie tu kwamba katika nyota za sayari zote za dunia, katika sayari ambazo zinazunguka katika muhimili wake, ukiangalia vizuri kita sehemu unaona kabisa huu hizi nyakati tulionazo sasa ni nyakati za Simba. Unaona kabisa ule mchoro yani ni nyota ya Simba. Kwa safari hii waje na waganga wao hata 800 hawachomoki, mama yangu mzazi.
Kwa jeshi linaloongozwa na Jonathan Sowah linaenda kuua mtu tarehe 16.
Sisi sio kumuua mtu, sisi tunambonda mbona afu tunamsigina kama yeye alikuwepo. Noma.
La mwisho kabisa ni kipi unataka Yanga wajifunze kutoka kwa Simba, kuanzia kwenye mauzo ya jezi, mauzo ya tiketi, kujaza uwanja, vibe la wachezaji, vibe la washabiki, yani kila kitu, brand, kila kitu. Yanga ni lipi inabidi ajifunze kwenye Simba?
Ushauri mdogo tu kwa Yanga cha kujifunza, wachukue madaftari, wachukue na mabegi. Menkwa ipo, sio kwa ajili ya watu wazima tu, hata kama wao wanajua ni taasisi ambayo inawasomi, lakini wachukue madaftari waje kwetu pale Masaki kwenye ofisi za mnyama, tutaelekeza nini cha kwanza. Tutaanza na A, E, I, O, U. Kama watashindwa kujisoma basi kwa ukalili, wakishindwa ukalili tutawaandikia, watajua tu cha kufanya. Kama wanabisha watakaa hivyo hivyo. Low sick capacity blaza, huu mchezo unahitaji hasira. Wameshaingia kwenye mfumo hawa. Vya bure bure vitawaponza.
KYOMA sauti ya Simba Goba, asante kwa wakati wako. Nahisi tutakutana tena hapa hapa tarehe 16 tukichambua kandanda kali. Sasa sijui utakuwa Taifa au utakuwepo hapa katika studio za Fresh.
Mimi nipo na Mungu panapo majaliwa, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uhai, basi nitamani sana hiyo mechi ya Ngao Jamii niwepo uwanjani nikiona mnyama tunavombonda bonda mtu, tunavyomsambaza kama chapati. Kwa hiyo niseme tu mimi nitakuwa live na nitakuwepo na tutaizungumzia hiyo mechi, kwa sababu naamini kabisa tunaenda kumfanya mtu vibaya mno kaka. Kwa tamasha hili la Misukule. Wewe bado vuta bana, tumejitangaza. Tena kwa tamasha la Misukule tena.
Unaita tena matamasha yetu ya Misukule.
Kia Mungu.